Mambo vipi? Karibu tena kwenye channel yetu hii ya Vitech. Sasa kumekuwa na maswali mengi sana kuhusu ipi ni laptop nzuri hasa kwa matumizi ya kiofisi na pia kwa matumizi ya chuo, yaani naongelea wanafunzi wa chuo. Sasa nikajaribu kutafuta laptop na nikaipata hii laptop ambayo naamini utaipenda, kwani ina features ambazo zile ulizokuwa unahitaji. Kwenye hii video nitaenda kuelezea zile external features na baadhi kidogo zile internal features. Okay. Nimetoka kukuambia kwamba hii laptop ni nzuri na naamini utaipenda. Basi twende tukashare ni kitu gani ambacho mimi nimependa na ambacho wewe naamini pia utapenda. Sasa kwanza tuanze kuiangalia laptop yenyewe, ndo hii hapa kama mnavyoiona HP Pavilion yetu. Sasa nilichopenda cha kwanza ni performance ya hii laptop, kwani naamini wengi wanavyohitaji laptop basi wanahitaji kwa ajili ya performance ya ile laptop waweze kufanya mambo yao kiuharaka zaidi na vizuri. Hii laptop inakuja na Core i5, ni 8th generation, lakini unaweza ukapata za juu zaidi. Sasa nimechukua hii hapa kwa sababu kwenye matumizi mengi hii laptop iko faster, na mimi nimejaribu katika video editing, iko vizuri, kwenye gaming iko vizuri na mambo mengine pia iko vizuri na faster. Ukija kwenye build quality yake, hii laptop nimeipenda sana kwa sababu imetengenezwa na aluminium, ambayo hii aluminium inaifanya iwe vizuri sana hasa kwenye scratches, ambayo haipati sana scratches ukicompare na plastic. Okay. Ukija kwenye battery life ya hii laptop inakaa muda mrefu sana, kwani niliweka mpaka 100% na niliitumia kuanzia asubuhi mida ya saa 12 na niliweza kukaa nayo mpaka mida ya saa 7 karibia saa 8 mchana. So kwenye betri na uhakika hii laptop utaipenda na utaifurahia sana, kwani inakupa performance nzuri na betri inakaa muda mrefu bila kuisha. So tukija kwenye kitu kingine tena, kwenye hii laptop nilichoipenda naamini wewe itakuvutia zaidi ni huku ndani. Ukifungua hivi hii laptop, hii display mnayoiona hapa, hii ni touch screen, ni 14 inch touch screen ambayo iko very sensitive. Na kitu kingine nilichoipendea hii laptop ni kwamba iko convertible kama mnavyoona hapa, kwamba either utumie kama in tablet mode au utumie ikiwa in laptop mode. Yote ni wewe tu ambacho unakipenda. Na kitu kizuri zaidi ni kwamba ukiwa na hii laptop ni kwamba unakuwa comfortable zaidi, kwamba wakati wa kuihandle, kuiweka kwenye begi au kuiweka sehemu yoyote. So hivyo ndo vitu main sana ambavyo nimevipenda. Lakini nilisema tukaangalie na internal features kidogo ambazo zitakuwa ni nzuri na naamini pia utazifurahia. Kwenye storage yake hii laptop inakuja na 1 terabyte of storage, yani maana yake inakuwa na 1000 GB au GB 1000 niseme kwa Kiswahili. Ukija pia kwenye RAM yake inakuja na 8GB of RAM. Sasa hiyo kwenye performance naamini 8GB of RAM ni nzuri sana. So baada ya kuangalia laptop yetu HP Pavilion 360, ningependa kushauri kama unaweza kuiafford, basi ningekushauri uchukue hiyo laptop kwa sababu ni laptop nzuri na itakusave sana, utakaa nayo muda mrefu sana. Kama ni mgeni kwenye channel yetu hii ya Vitech, tafadhali naomba ubonyeze hii subscribe button hapa, ucomment, like na share. Kama unapenda nitengeneze video nyingine kuhusu simu, kuhusu laptop au kuhusu gadget yoyote, basi naomba uandike kwenye comment section hapo chini na mimi nitarespond. Nitaacha email yangu hapo chini kwa mawasiliano zaidi, unaweza ukanitumia text kwenye email yangu. Asante sana, kwaherini, karibuni tena kwenye video yangu nyingine.